Kuchukua nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa January Yusuf Makamba, mbunge na waziri wetu wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, ambaye amepata udhuru, kwa hiyo ameniagiza. Utangulizi huo sasa napenda kuwapa taarifa kuhusu ziara ya Rais wa Jamhuri ya Guinea Bissau ambaye pia ni mwenyekiti wa taasisi ya Muungano wa Viongozi wa Afrika katika kudhibiti malaria inaitwa ALMA, Mheshimiwa Rais Umaro Sissoco Embalo. Ziara hiyo itafanyika nchini kuanzia tarehe 21 hadi tarehe 23 mwezi huu 2024. Lengo la ziara, ndugu wanahabari, kama zilivyo ziara nyingine, ziara hii pia inalenga kukuza na kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia na ushirikiano wa kiuchumi kati ya Tanzania na nchi ya Guinea Bissau. Lakini vile vile ziara hii itaweza kuibua maeneo ya ushirikiano katika sekta mbalimbali za kimkakati, ikiwemo ushirikiano katika uzalishaji wa zao la korosho. Nchi hii ni nchi ambayo ina secretariat yake iko hapa nchini. Kadhalika kupitia ziara hii Tanzania na Guinea zimedhamiria kuimarisha na kuinua kiwango cha ufanyaji biashara na uwekezaji hususan kupitia eneo huru la biashara barani Afrika. Kama mnavyojua, AfCFTA ni eneo huru la Afrika ambalo nchi yetu imesign na kuridhia, na vile vile nchi ya Guinea. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa vile vile kwa wafanya biashara wetu, kwa sababu kama mnavyojua kutumia framework hii soko limefunguka. Kwa hiyo tutakuwa tunaweza vile vile kujua ni bidhaa gani ambazo wafanyabiashara wetu wanaweza wakaziuza katika hiyo nchi ya Guinea. Matarajio ya ziara, ndugu wanahabari, Tanzania imejipanga kunufaika na ushirikiano na nchi ya Guinea Bissau kwa kuzingatia kuwa inatarajiwa kuwa ziara hii itatoa fursa kama nilivyoeleza kwa nchi zetu mbili kujadiliana masuala mbalimbali ya ushirikiano katika uwekezaji, lakini vile vile katika biashara. Sign framework ya cooperation ambayo sasa itatujengea misingi ya kuweza kuendelea kushirikiana na nchi hii ambayo inaweza vile vile ikatusaidia sana katika kuimplement AfCFTA. Kama nilivyosema kwamba nchi hii ya Guinea inategemea sana kilimo, especially kwenye zao la korosho, na takwimu zinaonyesha kwamba asilimia karibu 90 ya mauzo yake nje yanategemea zao hili la korosho, na inauza sana katika nchi ya India, na karibu asilimia 80 ya wananchi wa Guinea wanategemea vile vile zao hili, pamoja na kwamba ni agriculture, lakini zao hili kwa ajili ya kuingiza pato la taifa, lakini vile vile katika nyanja nyingine, kwa mfano katika sekta ya uvuvi, kwa sababu ni nchi ambayo ina bahari. Alikuwa ni mpigania uhuru na ni mtu ambaye wakati ule alishirikiana sana na Mheshimiwa Baba wa Taifa katika kuhakikisha kwamba nchi za Afrika zinakombolewa. Kwa hiyo kuna huo uhusiano ambao ulikuwepo kwa muda mrefu kwa sababu ya hizo harakati za ukombozi. Kwa hiyo uhusiano huo umefanya kwamba tuendelee kushirikiana nao na kupitia jumuiya mbalimbali, jumuiya za kimataifa, kwa mfano Umoja wa Afrika pamoja vile vile na Umoja wa Mataifa. Na ubalozi wetu ulioko Nigeria, Abuja, ndio sasa unakava masuala yote ya mahusiano na nchi ya Guinea Bissau. Na hata huko nyuma kama nilivyosema, wakati wa ukombozi hapa, kama mnavyojua, Tanzania ilikuwa ndio center ya kamati ya ukombozi ya Umoja wa Afrika. Kwa hiyo wakati ule vile vile ilishirikiana sana na hicho chama kilikuwa kinaitwa PAIGC cha Guinea Bissau, kama nilivyosema, kilikuwa kinaongozwa na huyo mwanaharakati na mpigania uhuru wakati ule Bwana Amilcar Cabral. Kwa hiyo tunategemea kabisa kwamba ziara hii itatutoa fursa ili kuweza sasa kushirikiana katika maeneo mbalimbali ya kuwemo katika sekta ya biashara na utalii. Mheshimiwa Rais Embalo na ujumbe wake atatembelea miundombinu ya reli ya kisasa katika kituo cha station jijini Dar es Salaam. Vile vile atatembelea mamlaka ya eneo huru la uwekezaji kwa mauzo nje, yani EPZA, na taasisi ya muungano wa viongozi wa Afrika katika kudhibiti malaria. Kama nilivyosema, rais huyu ni mwenyekiti wa Taasisi hii ambayo inaitwa ALMA, ambayo sekretariat yake iko hapa nchini Tanzania.